Aprili 25, 2022 bunge limeahirishwa kufuatia msiba ambao umelikumba bunge hili baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Irene Ndyamkama aliyefariki dunia siku ya tarehe 24 Aprili 2022 katika hospitali ya Tumbi Kibaha mkoani Pwani. Wabunge mbalimbali wameeleza namna ambavyo wameguswa na msiba huo na namna ambavyo watamkumbuka Mheshimiwa Irene na namna ambavyo alikuwa akishirikiana naye katika majukumu ya kibunge.
Naitwa Esther Amos Bulaya. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumpa pole Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kiujumla pia niwape pole Chama cha Mapinduzi na Baraza la Wanawake la Chama cha Mapinduzi UWT kwa kuondokewa na mbunge. Lakini pia vile vile kwa kweli ni tumepata mshtuko kwa sababu Irene mimi alikuwa kama mdogo wangu na alikuwa mcheshi, na mbaya zaidi tumekuwa naye Jumamosi, Jumaa na furaha kabisa. Sasa kwa kweli ni kifo ni fumbo na sisi yote njia yetu ni moja. Kwa kikubwa kila siku inapotokea msiba kama binadamu wa dini zote inatutafakarisha na kutupa alert kwamba tunatakiwa tujiandae muda wote kwa sababu hakuna anayejua siku wala saa. Kwa kikubwa tumuombee Mungu ailaze roho ya marehemu peponi. Amina. Irene ameenda, tutamkumbuka. Ameacha alama kama mbunge kijana, ingawa alikuwa wa kupitia wanawake, lakini ni bado alikuwa mbunge kijana na bado alikuwa anatakiwa atoe mchango kwenye taifa lake. Lakini kazi ya Mungu haina makosa, wote njia yetu moja, na tumekipokea kwa masikitiko, lakini hatuna jinsi, tumempenda lakini Mungu kampenda zaidi.
Salome Wycliffe Makamba ni mbunge wa viti maalum, natokea Shinyanga, lakini hapa bungeni ni makamu mwenyekiti wa wabunge vijana, ambapo marehemu Irene alikuwa ni sehemu ya jumuiya ya wabunge vijana ndani ya bunge letu la Tanzania.
Ndio. Sawa, pengine msiba huu umepokeaje? Maana umekuwa ni ghafla sana, na pengine ushirikiano wako na Mheshimiwa Irene, maana wote ni wabunge wa viti maalum.
Ni jambo zito kulizungumzia, ni jambo zito. Irene alikuwa ni mbunge ambaye anashiriki sana kwenye shughuli za kibunge, hasa wabunge vijana.
Shamaki.
Na of course kama wabunge tulikuwa tuna ajenda yetu, wabunge wanawake na wabunge vijana, ambapo yeye alikuwa ni kiungo muhimu sana katika kupeleka mbele hoja hizo. Lakini Irene amefariki akiwa na miaka 35. Bado ni nguvu kazi kubwa sana ya taifa. Alikuwa na ndoto nyingi, alikuwa ni mwanaharakati katika siasa za Tanzania, alishawahi kuhudumu katika vyama mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu amegusa watu wengi, wa Tanzania wengi, lakini mwisho wa siku mapenzi ya Mungu hatuwezi kupingana nayo. Mungu amepanga na sisi tutafanyaje sasa? Hatuna cha kufanya.
Hao ni wabunge mbalimbali wakieleza kuguswa na msiba huo. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kujiri. Hizi ni ripoti kutokea hapa bungeni jijini Dodoma. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.